Nimekuja hapa Method. Nakupigia simu zangu hupokei. I don't know why. Na sio kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa mimi nimekuja kukwambia unitafutie binti wa kazi wa kufanya usafi kule nyumbani Method. Kwa sababu leo ni siku ya 4. Nyumba ni chafu, vyombo ni vichafu. Nyumba iko hovyo hovyo. Haitamaniki, inatoa harufu kwa sababu tu ya uchafu. Tukipata mgeni wa dharura humo ndani inakuwaje?
Hivi Suzi, hujiulizi kwa nini nimetoka alfajiri yote hii nimewahi ofisini? Na umetoka ulipotoka huko, umenifuata huku huku ofisini na kuniletea this rubbish.
Of course yes, nikamwambia nani na wakati wewe ndo mume wangu?
Okay? Haya, sasa huyo binti wa kazi kwa nini ulimfukuza?
Kwa sababu hajui majukumu yake Method. Hivi imagine mimi binti wa kazi ananiambia nikafue boxer zako, really? Anafanya kazi gani sasa? Huo mshahara anamlipa wa nini kama mimi nikafue boxer zako?
Hivi Suzi, are you out of your mind?
Wewe ndo uko out of your mind. Umeamka alfajiri, umewahi ofisini, umemwacha mke wako, mazingira ni machafu, nyumbani ni pagumu, hapaeleweki. Nani mwenye makosa?
Mimi kama baba najua majukumu yangu na ndio maana nimeamka alfajiri yote hii nimekuja ofisini kutekeleza majukumu yangu kama baba ofisini. Nimekuacha nyumbani wewe mke ushughulike na shughuli za nyumbani. Unanifuata ofisini unaniambia mambo ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nitoke hapa nikashughulike na mambo ya nyumbani, si ndio?
Kama wewe unaweza kufanya hivyo mume wangu, it's okay.
Unajua sepa bwana. Akili za kijinga jinga.
Dada, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante. Nilikuwa naulizia kwa dada yangu ni mtaa huu, sema nyumba sikujui.
Dada yako nani?
Dada yangu anaitwa Pasi.
Sasa mbona unalia? Usilie bwana. Basi ni dada yako? Kweli una haki ya kulia. Haya, umetoka wapi?
Nitokea mkoani.
Ninavyokuangalia umri wako ni wa shule kabisa na sasa hivi sio likizo. Imekuwaje wazee wako wamekuruhusu uje huku?
Mimi wazazi wangu wamefariki. Niko na kwa mwenyekiti wa kijiji, dada ndo aliniacha pale. Sasa mwanamke wake nilikuwa nikitaka kwenda shule, ananiambia nifue nguo, ananipiga, ananiambia niwape mifugo chakula. Nilikuwa nanyanyasika, nikaamua nije kwa dada yangu Pasi.
Usilie sasa. Pole. Hapa umefika. Pasi ndo anaishi hapa. Karibu mdogo wangu. Karibu mdogo wangu.
Asante.
Mi naitwa Zubeda. Mi ni dada yako pia. Ukiwa na shida hata mi niambie. Umenisikia? Haya, usilie. Haya, karibu. Karibu mdogo wangu, karibu. Karibu ndani eh.
Mwanangu, nimekuja. Nimekuja mamako mtaani kwetu pale kuna shughuli. Mimi nimefeli padogo tu mamako. Kijola. Maana unajua kule mtaani kwetu kijola ndo kila kitu. Kwa hiyo mwanangu, nilikuwa na shida 20,000 tu. Unisaidie ndio nikachukue kijola pale.
Hamna shida mama, mbona ni hela ndogo tu.
Nina shida mwanangu eh. Sawa. Na mimi nipate kutamba nacho mamako. Marahaba, karibu. Karibu.
Karibu wifi yangu.
Asante, naona una mgeni.
Mama, huyu ni wifi yangu kwa kaka yangu.
Ah.
Suzi, huyu ni mamangu mkwe.
Oh, ndio mama yake na baba Shabani eh? Okay. Ah, mi nimekuja bwana na mazungumzo na wewe, sijui tunaweza tukaongea.
Tunaweza kuongea, mama hana shida mbona. Wewe zungumza tu.
Mwenzangu, mimi huko nilikotoka hali si shwari hata kidogo. Navyoongea na wewe, huu mguu umetoka ofisini kwa Method. Kakako kanishinda, yamenifika hapa na mimi nimefika mwisho.
Hivi unaweza kaamini nimetoka nyumbani naenda ofisini kwa Method kumwambia atafute angalau binti wa kazi wakuja kufanya usafi pale nyumbani hata siku moja. Ukiangalia mle ndani vyombo vichafu, vingine mpaka vinatoa wadudu, nyumba inanuka, mingo michafu imerundikana, bafuni kuchafu, chooni ndo usiseme. Hadi namwambia hivi tukipata mgeni wa ghafla hapa itakuwaje? Nimeenda namwambia basi mume wangu tupate hata mtu wa kutufanyia usafi siku moja tu basi, hata wa kumkodi. Method kanijibu ovyo. Method kanijibu uchafu, almanusura nipige ujue.
Hebu ngoja kwanza mwanangu. Hebu nielezee mimi, maana naona huyu kama mtoto mwenzio. Kama mnakuwa mwelewani elewane, mnielezee mimi mama yako kwanza.
Yaani mama, nimetoka nyumbani kwangu nikaenda ofisini kwa mume wangu kumwambia atafute binti wa kazi wa kuja kufanya usafi pale nyumbani. Maanake ninavyoongea na wewe hivi, nyumba ni chafu, vyombo ni vichafu, ukiingia ndani unashika pua hivi, chumbani ndo usiseme, mito kule, mashuka kule, chumba ni kichafu, chooni ndo balaa kabisa. Namwambia mwanaume wangu nitafutie mtu wa kufanya usafi. Mama, bwana kacharuka yule. Almanusura nipige makofi mbele za watu. Nimekosea nini mama mimi hapa?
Staajabu ya Musa utaona filamu. Hivi haya mambo kumbe nayaonaga kwenye video tu. Kumbe hata kwenye maisha ya watu kumbe yapo. Hivyo vyombo kapikia nani?
Si nimepikia mimi?
Iko choo kaingia nani?
Mimi ndo natumia.
Una watoto wangapi kwani mama?
Haya nao makubwa yale yale kwa kweli. Sasa mimi watoto wa kazi gani?
Kwa hiyo hapo kila kitu umekifanyia wewe mwenyewe. Vyombo umepikia wewe, umekula wewe, ndani unalala wewe, chooni unaenda wewe. Na kufanya usafi huwezi.
Yaani look at me. Ukiniangalia naonekana kama house girl.
Tena unafanana haswa.
Mimi nikaoshe vyombo. Nimetengeneza kucha zangu. Hivi ngozi yangu naitazamaje?
Yaani sikuoni kama una sababu ya kufanya eti wewe usioshe chombo, usifagie ndani kwako, kwa kipi? Mbona una maajabu yoyote wa kawaida tu?
Yaani mama, sijui unanielewa ninachokizungumza hapa. Sidhani kama umeshanielewa. So, yani nimefanya makosa kumwambia mwanaume wangu anitafutie binti wa kazi.
Huyu naye huyu urefu kaja ndogo.
Unavuka mipaka.
Navuka minyau.
Suzi, huyo ni mamangu mkwe. Sasa kwa nini unamjibu hivyo?
No, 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 please.
Tena na wewe nyamaza. Pua ndogo kama nukta. Nyamaza hivyo hivyo, ndo rafiki huyu.
Anyway, tutaongea kwenye simu.
Yaani najuta nini kilichonileta huku. Kuja kukutana na haya mambo mimi. Hebu nipe hiyo hela ya kijola mimi na hiyo nauli niondoke. Maana najuta hata kimelileta nini huku. Hatari kweli kweli. Hapana jamani. Asante mama.
Aya mama, karibu.
Yaani usiwe naye karibu kabisa huyu, hafai kwa kuuzwa wala kwa kuwekwa bondi. Hafai mwanangu. Haya mama, asante.
Sawa mama.
Ule mama mwenyekiti wa kijiji alikuwa ananyanyasa mimi, alikuwa ananitesa.
Huna akili wewe Paulina, bububu mzungu wa reli, mimba unaenda kushika ujauzito. Unajua maisha yetu magumu, hatuna baba, hatuna baba kwenye hii dunia, tuko wawili, mimi na wewe kama macho. Wewe unaenda kushika ujauzito, una akili wewe? Nini umefanya? Nini?
Sio hivyo dadangu, mimi sina mimba dadangu, nakuomba unielewe. Mimi si mjamzito, nilikuwa nateseka mimi. Nilikuwa nanyimwa chakula dada.
Umenikosea sana sana, maisha yangu mimi magumu na najua mwenyewe eh? Mimi takulea vipi wewe na hicho kiumbe? Ah,
Dada, mimi sio mjamzito dada, mimi
ya dadi, ya dadi,
sina mimba mimi dada. Sina, najua maisha yetu, najua sisi hatuna wazazi. Sasa kutia aibu dada yangu.
wewe
Nakuambia wallahi si.
umenikera, umenikera Paulina. Hali yangu ya maisha ngumu sana, ngumu, siwezi kulea huyu mtoto. Ona unavyosema mimba imekataliwa.
Nakupeleka wapi?
Sina dada, nakwambia wallahi sina mimba. Wallahi nakwambia sina mimba mimi dadangu. Na hapa kwa jina lako. Na hapa kwa jina lako. Siwezi nikakutia aibu wewe. Wewe ndo kama mama yangu.
Acha upumbavu. Utakufa. Kutoa mimba kuna kufa. Ukifa
Mimi sina mimba. Sina, hamna.
hauna mimba.
Sina mimba mimi. Nilikuwa
Sasa kwa nini umeondoka kijijini?
alikuwa anipi chakula mimi. Alikuwa ananitumisha mikazi kama punda dada. Nilikuwa nateseka dada, ndio maana nikaamua nije kwako.
Njaa.
Chakula alikuwa anipi mimi chakula.
Mkuu, mbona leo umeniitia nyumbani kwako?
Hii ni dharura. Siku ile tulikubaliana tukutane Chiapanda. Mimi nilitokea, lakini wewe hujatokea.
Mkuu, kilichonikuta siku ile kilikuwa ni kikubwa.
Kimekuta nini tena?
Chamosi alinifuma na mchota unyayo.
Alikufuma? Sasa ikawaje?
Nikamdanganya danganya, nikamlaghai, akanielewa.
Kwa hiyo mzigo wangu uko wapi?
Mkuu, hujawahi kunituma kitu mimi nikashindwa bwana. Mzigo wako ninao hapa.
Kinyamsisi.
Iya, iya.
Kinyamsisi.
Iya, iya.
Kinyamsisi.
Iya, iya.
Iya, iya. Kinyamsisi.
Iya, iya.
Kinyamsisi.
Iya, iya.
Iya, iya. Kinyamsisi.
Iya, iya.
Huu ni unyayo wa Chamoyo. Nahitaji asipate mafanikio yoyote, asipate safari yoyote, aendelee kuwa teja, tena teja kabisa. Na huyo ndugu yake aliyokuwepo nje asimfikirie kwa lolote, kwa chochote, na wala asimwaze, na simu zake asipokee, na meseji zake asizione, aingiliwe na unyonge kabisa, asimfikirie. Kinyamsisi, Kinyamsisi, iya, iya, Kinyamsisi, Kinyamsisi, iya, iya, Kinyamsisi.
Iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, iya.